Moja kati ya watu ambao wamefunikwa na kifusi huko KARIAKOO, tayari tunafahamu kabisa ni taarifa mbaya ambayo tuko nayo mezani kwetu mapema hii leo siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2024. Kuna ghorofa ambalo limedondoka KARIAKOO maeneo ya Msimbazi nyuma kabisa ya jengo la Sunderland, na tayari kuna watu ambao wamefunikwa chini ya kifusi hiko. Tayari watu vilio vimetanda kwa kuhofiwa watu wengi kuwa wamefunikwa ndani ya kifusi hicho bila kujua kama wataweza kupona au tayari wameshapoteza maisha. Moja kati ya shuhuda mmoja ambaye amefika eneo hilo anadai ndugu yake amekuwa akipatikana kwenye simu tangu ghorofa lilivyoporomoka na kufunika. Amepatikana kwenye simu na kuambia hali yake huko chini alipo amefunikwa na kifusi, lakini anadai mpaka muda huu simu haipatikani tena. Kwa hiyo hatujui ni kipi ambacho kinaendelea kujiri, hajajua kama ndugu yake ambaye alikuwa akipokea simu chini ya kifusi kama tayari yuko hai au amefariki. Kwa hiyo kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunazidi kutoa pole kwa ndugu, jamaa, marafiki ambao wameweza kuguswa na tukio hili, kutokana kwamba kuna majeruhi kadhaa ambao wameshakuwa noted, lakini pia kuna watu ambao wamepoteza maisha na watu wengine pia wanahofiwa kujeruhiwa pamoja na kufariki kutokana na maporomoko ya ghorofa hilo. Mpaka this time around chanzo kikubwa cha ghorofa hilo kuweza kuporomoka hakijafahamika, lakini ni eneo ambalo lilikuwa lina mkusanyiko mkubwa wa kibiashara kutokana kuna watu ambao walienda kununua biashara zao, lakini pia kuna watu ambao ndo wauzaji wa biashara hizo. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho kinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni ajali mbaya ambayo imetokea KARIAKOO mapema leo siku ya Jumamosi ya tarehe 16 ya Novemba ya mwaka 2024. Tunazidi kutoa pole kwa familia ambazo zimeguswa. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media na sign out.